Taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa kwenye Vimba Media, hizi ni tetesi, ni kuwa Simba muda si mrefu anaweza kuachana na Victor Akpan pamoja na Nelson Okwa. Huyu Nelson Okwa ni raia wa Nigeria, lakini Victor Akpan ni raia wa Nigeria, na wachezaji hawa wameshindwa kuonyesha kiwango kizuri sana wakiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, na baadhi ya mashabiki walikuwa wakiwapigia makelele kutokana na kile kitu ambacho wanakiona kutoka kwao, kutokana na performance ambayo walikuwa wanategemea kuipata kutoka kwao, lakini walikuwa hawaioni. Na Victor Akpan wakati anacheza Coastal Union na alicheza JKU kule Zanzibar, alikuwa anafanya vizuri, na moja ya midfielder ambao alikuwa anafanya vizuri Coast, na aliwahi kufunga mechi katika dimba la Mkwakwani walicheza wekundu wa Msimbazi Simba na Coastal Union, na aliweza kufunga goli bora sana. Lakini pia nikukumbushe katika fainali ya Young Africans pamoja na Coastal Union, mechi ambayo ilichezwa kule katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambapo tuliona sare ilifanya kwenda katika dakika za nyongeza, lakini mara baada ya pale mikwaju ya penati wakaenda kupiga na Yanga, penati ya mwisho alipiga Khalid Aucho na kuweza kuwafanya Yanga waweze kuibuka na ushindi katika fainali hiyo na kuweza kubeba kombe la FA. Kwa hiyo taarifa ndio hizo hapo. Nelson Okwa pamoja na Victor Akpan muda wowote wanaweza kupewa mkono wa kwaheri na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na performance ambayo ameionyesha. Lakini pia sasa hivi mwalimu Roberto Oliveira yupo na Juma Mgunda akiwa anamshauri kutokana na performance ambayo ameikuta, basi ataomba ushauri kutokana na wachezaji ambao amewakuta, nani aweze kuwaacha ili aweze kuongeza wengine ili aweze kufanya vizuri kama ilivyokuwa kwa Said Ntibazokinza. Ameweza kuonesha na ameweza kuonesha thamani yake katika mchezo mmoja tu kwa kuweza kupiga assist moja na kuweza kufunga magoli matatu katika mchezo ambao walicheza na Tanzania Prisons, walishinda mabao 7-1. Usisahau kusubscribe YouTube channel Vimba Media kupata info zote za michezo. Jina langu naitwa Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Usisahau kunifollow Instagram kwa jina la Ndimbo Amani, lakini pia tufuate Instagram kwa jina la Vimba Media. Asante.